Nataka tu nyota hiyo.
Ndiyo.
Asante sana. Aya.
Kwa nini nagonga geti muda mrefu haufungue?
Dada yangu, umegonga mara ngapi ile geti? Umegonga mara moja tu, nimenyenyuka kutoka hapa nimekuja kukufungulia. Unalalamika hivyo, umegonga mara ngapi ambayo sije kukufungulia mahali hapa? Basi sawa. Anyway, naomba unisamehe mimi.
Huku ni sehemu ya hatari, haitakiwi kukaa nje muda mrefu.
Sawa, nimekuelewa, nisamehe kwa leo tu.
Isijirudie.
Sawa. Vipi, mbona unagonga mlango kiasi hiki?
Wewe umelala usiku mzima humu ndani bila kwenda kulinda getini.
Kwa umekuja kunifokea au umekuja kuniuliza? Na umekuja kunifokea kama nani?
Unajisahau eh? Wewe umekuja kulala, umekuja kushinda getini. Ile geti umemwachia nani huko nje?
Ah, kwa hiyo umekuwa dada wa pili, si ndio hivyo? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo naomba nikome. Usinifuatilie maisha yangu. Mimi natoka kijijini nimekuja hapa kwa ajili ya kulinda pale. Usione kwamba kazi ya kukaa pale getini unajua kwamba ni rahisi sana. Basi nakuomba leo usiku wa leo tuende pale wote getini tukakae wote. Ujue kwamba umuhimu wa kukaa pale getini na kukaa ndani ni kipi? Mbu wako pale. Usione raha ya kukaa humu ndani, mimi nawalinda pale, unajua kwamba every day ninafanya kazi kwa ukomo.
Dada hayupo. Huo ni wajibu wangu mimi kukwambia. Umejisahau umelala huku ndani, huko nje umemwachia nani?
Ah. Kwa hiyo wewe unafanya kazi gani? Sio si mjakazi humu ndani. Mimi si ni mlinzi pale. Tumetofautiana nini?
Kama unapenda kulala ungesoma baba.
Cheki huyu, nikasome. Wewe umesoma? Ungekuwa umesoma ungekuwa hapo unafanya kazi za ndani. I get you in the money. Wewe unafanya kazi kama mimi?
Sasa unaweza ukajifananisha na mimi sasa wewe?
Makubwa haya ndio maana urefuki.
Kwa ambacho mimi ninacho nawe unacho, si ndio? Ndio unachokimaanisha hapo.
Yaani wewe umekuwa dada, lakini kwa sababu dada hayupo umekuwa dada humu ndani. Sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Mimi na wewe kitu heshimiane, tufanye kazi kwa umoja. Usinipangie kazi ya kufanya. Usitoke huko chumbani kwako ukaje kufanya. Hey, nini? Sitaki.
Sikutukani, umesema mimi na wewe tumefanana. Sasa ndio najiuliza mimi na wewe tumefanana nini?
Naomba utoke. Naomba utoke.
Utajua mwenyewe na usinizoee tena.
Nisikuzoee wewe kama nani? Yaani nimefikia hatua ya kuja kunifokea mimi. Wewe umekuwa dada, umekuwa bosi wetu wewe. Unakuja kunifokea. Kwamba kwa sababu nimekuja kulala humu ndani, nimekuja kupumzika, nimekuja kujipumzisha kwa sababu jana nimeshindwa kulinda getini, unakuja kunisema. How are you? Eti how are you? Unanichanganya na mimi hapa nilipo hapa. Tusitende mazoea kwenye kazi. Wewe mimi nifanya kazi wa getini, wewe nifanya kazi wa ndani. Tuheshimiane, kila mtu awe na mpaka yake. Hata nipige usingizi wangu. Tusidharauliane kwenye kazi za kulinda jamani. Kazi ya kulinda sio mchezo.
Alikwambia ufunge geti na mimi niliacha wazi nani?
We, huu ni wajibu wangu. Nimekuta geti liko wazi nikabidi nifunge. Na ndio maana niko hapa getini nalinda hapa getini. Ni wajibu wangu wa kufunga geti na kuhakikisha kwamba geti limefungwa.
Koma we. Ole wako siku nyingine ufunge hilo geti, mimi nimeliacha wazi.
Koma mwenyewe. Nikome tena. Usinizoee kwenye kazi yangu. Usifikiri kama kazi ya kulinda hii ni ya mzaa. Hii kazi ina maslahi makubwa jinsi unavyofikiria wewe. Hii kazi ni ya muhimu. Usidharau kazi yangu ya kulinda. Sawa?
Na ole wako uje umwambie.
Nimwambie? Nimwambie nani? Dada. Ukicheza cheza namwambia ndio.
Jizime data.
Eh.
Jikuta na kimdomo sana.
Kwa ananifokea kwenye kazi yangu. Kwa unajifanya unanifokea kwenye kazi yangu. Nimetoka mkoani nimekuja kulinda. Ah! Kazi gani ya kufokea fokea naye? Wewe ninakuheshimu.
Unamaanisha nini kwa mfano?
Aha. Na kuomba naomba ukavae nguo za heshima, sawa? Nina mke wangu pamoja na mtoto wangu wananiheshimu kuliko jinsi unavyoniheshimu wewe.
Alikwambia hapa sijavaa nguo hapa ni nani?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sawa? Hapo ulipo hujavaa nguo, na kuomba ukavae nguo zenye adabu na zenye heshima na zenye muonekano mzuri. Sawa? Hujanipata kamwe. So umenielewa? Usinizoee mimi kunivalia mavazi yetu kwa watu wawili hapa. Sitaki. Hujapendeza hata kidogo.
Utaisoma namba mwaka huu.
Aha, sijaisoma namba. 1 2 3 4 5 hapo vipi? Tayari nishasoma namba.
Umezifikia? Yaani ukizifikia hizo namba ulizozitaja hapo, ndipo utakuja mimi kunishawishi nibadilishe nguo. Wewe sio mamangu wala sio baba yangu. Hapa mimi nafanya kazi na wewe unafanya kazi. Kwa hiyo pita kivyako, vaa masuti yako hayo, utajua mwenyewe.
Mtoto ananiletea uchuro mimi hapa.
Naomba uniache.
Hii laana. Ukisikia laana, nimeingia kwenye nyumba ya laana. Nimekuja kwa ajili ya kulinda lakini nimeingia kwenye laana. Ah. Timu mazingira tayari.
Mazingira kama yapi?
Chai njaa inaniuma kinoma yani.
Kwani jiko lione mimi mkeo?
Wewe acha ngenga wewe. Sawa, nakuheshimu sana. Nitakusema kwa boss ujue.
Ushachelewa.
Acha.
Taila wewe, narudi urudi hapa. Nauli chakula kuanzia leo mpaka kesho, muone sura yako. Kama taila hivi.
Aha. Nimezungumza na dada. Kaniambia kwamba wanipatie shilingi 5,000. Nahitaji niende hospitalini kwa sababu naumwa sana.
Unaumwa nini wewe?
Aha. Kichwa kinaniuma pia, afu nasikia mafua yamenibana sana.
Yaani kama ni mafua, ugonjwa wa mapenzi huo.
We. Kwa hiyo
pita ndani uchukue pesa.
Kwa hapa niko wapi? Hapa si niko ndani. Kwani kuna lazima kutoka hapa niingie chumbani kwako nikachukue pesa? So nichukue pesa unipe hapa. You want to rape me, sawa? Unipate ngo, unataka kunibaka? Don't care every single where. Sawa?
Sikupi.
Vipi mtoto huyu vipi huyu? I want to rape me. Don't care. Everything.